Yeah. Yeah.
Hey guys, I'm in the village. Meet my beautiful cousin. Guys, I arrived in the village today. This is me and my baby trying to record a video, lakini mtoto haelewi ati mtu anajifanyanga haangalii kamera. Ajui mtu anafaa kujifanya haangalii kamera. Usipandishe mrembo boda boda. Ilibidi tumepanda boda boda kwa sababu huku gari zinaendanga na masaa. Lakini gari za kijijini nazo wimbo.
Umepika mkono yako.
The main reason why I am in the village is because in my family we have a Thanksgiving Mass to thank the Lord for the many blessings and for the many things that He has done for us as a family, plus celebrating birthdays for 3 of our family members who have birthdays today.
Happy birthday to you.
Aya, wacha sasa niwape directions za kwenda kwetu. Ukipita tu msitu, pahali msitu unaishia, uvuke tu nyumba 1, 2, 3, 4 na bas, umefika sasa.
Hello guys, I want to give you a tour of my village. So welcome to my village tour.
So on this side that's where we have the homestead, where the small kagal is coming from, is where we have the entrance to the house. Gate iko pale mbele, but this part of this village tour, we save it for another day. Then you have the road, then the shamba on this side. Down there we have a river, and I'll be taking you up to that last downwards, last part. There used to be a fence and a gate leading to the shamba. Unfortunately, zilitolewa during the construction of this road.
Aya, tunapita pale. Mtu ateremke na achunge kuanguka.
Hata ni huyu ataanguka. Auntie, hata mtu anaweza teremka hadi huko chini.
Teremka. Na mtu achunge kuanguka.
Sasa enda haraka.
Tuchunge kuanguka.
Enda haraka.
This used to be the garden toilet. So watu wakiwa kwa shamba ya majani chai wasishinde wanapanda na huko juu kwenda kwa choo. So unfortunately imezeeka, haitumiki, haitumikangi. Village toilet. How cute is my village? Green economy. Kujeni, hatutapitia hapo. Kujeni, mmepitia njia mbaya. So these two children tunaenda na wao ngurumo na wamepita, wamekimbia mbele yangu. Unfortunately wameenda wameteremka tu badala ya kutumia hii kanjia. This is the road, the path we use tukienda huko chini, because it's haiendi straight, inaenda hivi, inateremka, inaenda hivi. Huko chini kuna greenhouse, nyumba ya kuweka majani ya mageito, ile yenye inatolewa the seedlings alafu inapandwa ndio inakuwa hivi. Twende sasa, msipite hivi, tupitie hii njia hivi. Walikuwa wamepita huko.
Unapata
Haya, twende, tutatoa baadaye.
majani. Sasa vizuri ndio imefika barabara. Hapo ni basi.
Inanuka aje?
So majani ukichuna hivi, this is the recommended one. Tatu na haka kadogo, matatu na morori.
Sapa.
Sawa sawa. Hapa kuna mti ya mapera. Unfortunately season iliisha. Season iliisha. Season inakuwa ya August. So zenye ziko ni the two remains kama hako. Yes. Ala, toa wapi?
Siko kwa moto.
Tududu tudogo. Ya nini sasa?
Sasa kwa nini unapaka? Sasa ududu amekujaje?
Guys, I finally managed to get this.
Umekuja.
Aya, sawa, ni tatu. Pea kile moja, nipe moja. Pea kile moja. Moja.
Nikupea moja.
Nipe moja.
Nipea kile moja.
Pea kile moja, ubaki na moja. So tunaenda Ngurumo. We are almost huko chini kabisa. So this is green tea, and down there my grandfather has planted purple tea. Just like green tea, purple tea pia inachunwa mbili and a bud, Mary na Morori. Hii ndio mnasema shimo ya nyoka? Gani?
Ile pale.
Wapi? Ah, hii si ya nyoka, hii ni ya fuko. Mnajua fuko nyinyi? Fuko inaitwa mole, inaitwa mole. Pole, pole. Anatokea, anakula mizizi ya mahindi, hii mahindi, anakula sugarcane, anakula mizizi ya mandizi. Hiyo ndio chakula yake, alafu anarudi anaingia hapa.
Oh, niko na meno mbili hapo zimetokelezea.
Meno mbili hapa mbele. Umemjua? Okay. So tuende kwa hii. Unfortunately hii imefunikwa kwa sababu iko in the first stages, so ni tudogo, tunafunikiwangwa hivyo na karatasi ndio ina survive na hiyo joto. Ikikaakaa ndio inatolewa kama ile yenye iko pale. Kuna mandizi,
Kuna mandizi.
kuna arrowroots, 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 ndoma, ndoma, ndoma.
Kamepungua. Kamepungua kamto ni kadogo. Woo! A frog. I've just seen a frog.
Chura.
Huu mto umetoka kwa forest, the forest that was up there. I think niliwaonyesha.
Chura. Ipo.
So cabbage, kafishi. Na mtu akienda na mto hatutamtoa, aende hivyo, ameenda hivyo mpaka Indian Ocean, si ndio?
Gai.
Eh? Ataenda ameenda mpaka kwa bahari. Kwa hivyo mtu ajichunge.
Mimi nimemaliza kuoga.
Haya. Wacha sasa tukunywe the purest, purest water. Tunatumia majani ya arrowroot, majani ya nduma. Unakuja unaosha kidogo tu,
Wagoi. Wagoi.
unachota maji yako.
Wagoi.
This has been method used kutoka enzi za kale, na ndio hiyo maji safi, maji clean unakunywa.
Kwa hii kitu. Wagoi. Tabu. Tabu, auntie, auntie. Wagoi.
Ni tamu sana.
Tabu.
Hivyo vile unaniangalia hujui kama ni tamu.
Tabu.
Ni tamu? Baridi? Yes.
Tunakuza kamaji.
Tamu kama asali. Jororie jorori. Wacha sasa niwaonyeshe wadudu wenye hawa watoto walikuwa wameshika. If you grew up in the village na hukuwahi tumia hawa wadudu, no amount of peer pressure can pressure you. Si mnajua hawa wadudu walikuwa wanatumika kufanya nini? Kile hebu tuache kuingia sasa. Tuache kukuja hapa sasa. Si ndio? Si kila mtu ameshika maji? Sawa, twende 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 twende.
Bob.
Kwani unataka ukae huku? Alafu ndio hii lakini haijakoma.
Ili avocado.
Hii sio avocado.
Ni passion.
Yellow passion. Unajua yellow passion?
Ni black.
Na ni black, ni black lakini inaitwa
Black but called yellow passion because they are black when unripe and yellow when ripe. Looks like this when unripe and like this when ripe.
Kwa mlima wa mawe. We ni nini mtoto?
Dudu zinanidunga dunga.
Ni sawa, kila mtu anadungwa. Tukifika huko juu kwa nyumba niko nazo.
Hauna.
Si unaona viatu zangu vile zinakaa? Ona huku nguo yangu. Kila mtu amedungwa, hata wale wamedungwa na wameweza kwenda. So tutafanya aje Clay? Tutaenda, tuende, mtu aende akidungwa, tukifika kwa nyumba tutatolea. Sawa?
Place kama hii hauhitaji gym. I tell you, this is enough gym. Kuteremka na kupanda. Gym enough. Kwanza ubebe dhara, napier grass. Ama uteremke, upande na majani ya ng'ombe. Bas, utakuwa fit and healthy. Free fitness.
Thank you guys for watching. This is how my village looks at night. Until next time, bye.